Kawaida leo ikiwa ni tarehe 4 ya mwezi wa 9 2025, tukio ambalo liko hapa mbele yetu wafuatiliaji wa Parungu Online 2 ni tukio la ziara ya ujirani mwema ambayo inaendelezwa kati ya tawi la Shamsul Maarifi la pale Mayomboni B pamoja na tawi la Shamsul Maarifi la Mwaboza. Kunapokuwa na hadhara sehemu mojawapo, basi kunakuwa na kipengele cha kutembeleana, na hivi leo basi ni tawi la Shamsul Maarif Mayomboni B leo limetembea katika tawi hili la Shamsul Maarifi hapa Mwaboza. Kwa hiyo ni kama ilivyokuwa kawaida, na hapa ni katika sehemu ya kawaida tunakaa na kufanya dua ya pamoja na kufahamiana na kuonana kama hivi, lakini yote kwa yote ni kutaka kuyazidisha na kuyadumisha mahaba kati yetu haya na udugu huu wa kiimani kati yetu na ujirani uliokuwa mzuri, hususan katika mambo yetu haya ya kidini. Na hapa leo tumempata na mgeni mwingine, Ustadhi Abdallah maarufu Kiba, mwalimu wetu kutoka pale Moa katika taasisi ya Zahra. Maanake bado mzunguko umekuwa unaendelea. Labda mimi na furaha kubwa sana katika jambo kama hili, lakini mimi siwezi kuihadithia furaha yangu, lakini tuseme mwenyewe muhusika ambaye ametoka Mayomboni mpaka hapa, bila shaka alipania, alikuwa na hamu na hamu imetimia. Anajisikiaje wakati kama huu ikiwa ziara yake imefikia katika hatua kama hii? Mwalimu, unaweza kuambia Waislamu namna ambavyo unasikia raha na namna ambavyo unatamani kuidumisha hii, na walillahi alhamdu, Mungu anakujalia unaidumisha. Kwa hiyo leo ni siku yako, una lipi la kuambia watu? Karibu sana mwalimu.
Mimi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kweli ni jambo kubwa sana. Mimi na Mwalimu Juma Parungu tuna habari ndefu sana, mimi na yeye tumetoka mbali sana sana, kutokea amekuja mpaka sasa hivi tuna mambo mengi sana ambayo kwamba tuwapeleka katika mambo ya dini na udugu umeingia kabisa, mimi na yeye, lake langu, langu lake. Kwa kweli kuna habari kubwa sana na Mwalimu Juma, lakini pia hapa Mwaboza ni kwetu kwa sababu wakati Mwalimu Sakunema anafundisha pia ni mmoja wa wanafunzi ambao tumediriki hapa kusoma kwa Mwalimu Sakunema, lakini pia achilia mbali muasisi Mwalimu Kumi ambaye kwamba yeye ndio mwalimu wetu, nilikuwa tukuja naye wakati wa Mwalimu Sakunema hapa kuja fanya ziara za kimaulidi na pia kupata nafasi za kuzungumza na ndugu zangu wa Mwaboza.
Twende bwana.
Kwa hiyo fahari kubwa sana nimepata sana sana sana, lakini pia kwamba nisimsahau ndugu Sheikh Abdallah wa Zaharau, huyu ana miaka 25 kutoka amekuja Moa. Mimi na huyu pia ni ndugu wa damu kabisa, lake langu, yani hapa tumeunganisha kitu kimoja. Ina maana kwamba nilivyokuwa mimi na Mwalimu Juma basi na Mwalimu Abdallah pale ni vile vile. Kwa mimi la kusema kwamba tu Mwenyezi Mungu tu audumishe udugu wetu mpaka peponi, kwa sababu wakitoka hapa, si leo tumekuja hapa, lakini kesho kutwa nao wanakuja kule kwetu sisi.
Amin, amin.
Kwa hiyo ni fahari kubwa sana katika kanda nzima hii ya kaskazini, sisi watu wawili ndio kwamba tuweza kupata nafasi kama ya kutembeleana na kushibiana kwa mengi mpaka ya si mpaka dhahiri. Kwa Mwenyezi Mungu tu amdumishe Mwalimu Juma, ampe afya Mwalimu Juma, amtengenezee majambo yake, na hata ije kwa Mwenyezi Mungu alete wepesi iweze kukamilika.
Amin. Amin.
Lakini bila kumsahau Sheikh Abdallah pia ni mjahidi sana katika mambo ya dawa, mwanaharakati mkubwa sana huyu katika mambo yetu ya kimaulidi, kila hadhara zote anapatikana. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba nafasi kwa ni mwacheni kwa Sheikh Abdallah pia aweze kutoa mali matatu kwa kutokana na ziara inshallah.
Naam, na tunaye Sheikh Abdallah. Sheikh Abdallah kwenye ziara kama hii kuongozana, yeye ni mtu leo imekuwa ni siku yake ya kwanza, la shaka ana lolote naye la kusema. Karibu mwalimu.
Mimi niseme asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam.
Baada ya wale yote kumshukuru Mwenyezi Mungu na kutaka rehma na amani zimteremkie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na mimi pia siko mbali sana na wenzangu kwa nia ya kwamba tumeshirikiana na wametembelea mimi katika tawi letu lile pale la Zaharau, na huu nadhani ni mwaka wa pili tangu tumeanza mambo ya kushirikiana.
Nani? Wanafunzi.
Wameona na mimi wanitembelee katika tawi langu, na mimi bila ya kuacha mkono nikaona si vyema hawa watu wamekujia ujio mkubwa, ugeni mkubwa ambao hauna kifani, kwamba sasa wamekuja kwenye eneo lako, basi watu basi mmepeana mikono na kuombeana dua vitoshe.
Songa
Mimi nikaona ili kuonyesha kwamba na mimi nimelipenda jambo hili, nikaona sina budi kuungana nao katika msafara huu. Na hapa tulipo tuko katika ofisi ya Sheikh Jumaa ambaye yeye ni mwenzetu katika masala haya ya kidini, katika kuongozana na kutushauri katika mengi. Kwa hiyo sisi tunasema yote ni pamoja, tushirikiane na tuendelee kushirikiana bali tuzidi tu kudumishana udugu huu katika kuombeana kheri ili kufikia katika yale malengo ambayo yatakuwa yanamridhisha Mungu na Mtume, lakini pia jamii iwe iko nyuma yetu ikituona kwamba sisi ushirikiano wetu ni mwema, na wao wapate kuiga mwendo huu, isiwe tumeishia sisi tu, bali na wao pia baadaye wapate chachu ya kuona kwamba walimu wenzetu, mashehe zetu walikuwa wakiyafanya mambo haya, na wale ambao wako nyuma yetu wazidi kuyaunga mambo haya na kuunganisha ili aweze kuendelea mbali mpaka mwisho wa umri zetu. Mimi niseme mpaka hapa panatosha, nishukuru kwa yote haya. Asante.
Naam, katika msafara wetu wa leo huu naona Mwalimu Kasimu ametuletea ndugu yetu hapa, sura hii kama ni mpya. Huyu bwana Mnazi tunamfahamu, Mwalimu Sadiki, pengine angetutambulishia ndugu yetu naye huyu naomba bana, kwa sababu huku ndo kujuana. Karibu sana ndugu yetu, karibu sana. Unaweza kuzungumza lolote, eka karibu kidogo mic, unaweza kuzungumza lolote.
Mimi nashukuru sana hafla hii kualikwa mpaka sasa hivi niko hapa.
Ndio.
Mwenyezi Mungu aendelee kutujalia, tuendelee kuwa na mshikamano huu, jambo jema sana, maana nimezunguka Tanzania nzima hii lakini sijaona hafla kama hizi zinavyokuwa zinatembelewa kama hivi. Mimi nafurahi sana, nimeshukuru sana.
Sasa
Mwenyezi Mungu aendelee kuwajalia na tujalie pamoja tuwe wote salama katika shughuli zinapokuwa zinaendelea.
tunashukuru sana, karibu sana na tunatamani kuendelea kuwaona katika hali kama hii. Naam, kutoka hapa Mwaboza katika tawi la Shamsul Maarif Al-Islamia ni Jumaa Parungu wa Parungu Online 2. Tuonane tena katika ziara ya wiki ijayo pale kwenye kulipiza dabi hii katika kijiji cha Mayomboni. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahumma iftah alaina futuha al-arifin bijahil anbiya'i wal mursalin wa alihim wa sahbihim ajmain.
Amin ya Rabbi. Amin. Amin.
Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina warzuqna wa anta khairur raziqin.
Amin.
Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar.
Amin.
Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.
Amin.
Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rasulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad.
Amin. Amin.
Birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam.
Amin. Alhamdulillah rabbil.